Karibu sana katika chaneli yetu ya Mawaridi Media, na leo tutaweza kuangalia ukweli kuhusu maisha ya kiroho. Ukweli kuhusu maisha ya kiroho unahusisha uhusiano wa ndani wa mtu na Mungu pamoja na utambuzi wa ulimwengu usioonekana ambao huongoza ulimwengu wetu hapa duniani. Maisha ya kiroho si seti tu ya sheria, bali ni mchakato wa ukuaji, neema pamoja na mabadiliko ya ndani ya mtu. Hapa kuna misingi muhimu kuhusu maisha ya kiroho ambayo tutaweza kuitazama au tutaweza kuiangalia. Msingi wa kwanza ni maana au tuweze kumfahamu na kumjua mtu wa kiroho anakuwaje. Kuwa wa kiroho kunamaanisha kuwa na mtazamo unaoongozwa na maadili ya mapenzi ya Mungu badala ya tamaa za mwili. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulizingatia katika kumfahamu mtu wa kiroho ni uhusiano pamoja na muumba wake, ambapo maisha ya kiroho yanategemea kuwa na mawasiliano ya karibu pamoja na Baba wa mbinguni na Mwokozi wetu. Jambo la pili ni mabadiliko ya ndani ya mtu. Ukweli mkuu ni kuzaliwa mara ya pili, ambayo ni mtu anafanywa kiumbe kipya kiroho kwa njia ya wokovu ambao tunaupata kupitia njia ya ubatizo. Msingi wa pili katika maisha ya kiroho ni maisha ya kiroho kama safari, ambapo yenyewe yana hatua tatu ambazo na zenyewe tutaweza kuzitazama, ambazo wasomi wengi wa kiroho mara nyingi huyaona maisha haya katika hatua kuu tatu zinazomsaidia mtu kukua kuelekea ukamilifu. Hatua ya kwanza ni hatua ya utakaso, ambapo mtu anakuwa anapambana na dhambi, tamaa mbaya pamoja na kuisafisha roho. Hatua ya pili ni hatua ya mwangaza, ambapo mtu anakuwa anapata ufahamu wa kina wa mambo ya Mungu pamoja na kuishi kwa upendo. Hatua ya tatu ni hatua ya umoja, ambapo mtu akifikia katika hali hii anakuwa na muungano wa karibu pamoja na Mungu Baba katika kila jambo ambalo analifanya. Msingi wa tatu katika maisha ya kiroho ni njia ya kuzifahamu njia za kukuza, njia za kukukuza kiroho. Ili roho iwe thabiti inahitaji nidhamu pamoja na lishe kama vile mwili unavyohitaji chakula. Kitu cha kwanza ambacho kitaweza kukusaidia ili uweze kukua kiroho ni tafakari pamoja na sala. Tusisahau kwamba kila mmoja inabidi katika maisha yake kupata muda wa kutulia pamoja na kutafakari maandiko matakatifu, ambayo hii inatusaidia kuisikia sauti ya Mungu hata pale tunapokuwa katika sala zetu. Hatua ya pili au njia ya pili ya kutukuza kiroho ni nidhamu za kiroho, ambapo katika nidhamu za kiroho kuna mambo machache kama matatu hivi ambayo tutayazungumzia katika siku ya leo. Kitu cha kwanza ni kufunga, ambapo watu wengi wanachagua njia ya kufunga chakula, lakini pia unaweza ukafunga kile kitu ambacho unaona ni kama kitu ambacho kinakufanya wewe uweze kushindwa kumjongea Mwenyezi Mungu. Njia ya pili ni kutenga muda wako kusoma Biblia takatifu pamoja na kushiriki ibada kwa moyo mweupe. Kushiriki ibada kwa moyo mweupe ni ushiriki ibada bila kuwaza yale ambayo yapo nje, ambayo mara nyingi sote tunashindwa kufanya hivyo. Kitu cha tatu cha kuweza kutuwezesha kukua kiroho ni njia ya upendo, ambapo tunasikia kupitia maandiko matakatifu kwamba upendo ni kiini cha maisha ya kiroho. Bila upendo, matendo mengine yote ya kiroho kama kufunga pamoja na kutoa sadaka nayo yote ambayo tumeyataja hapo juu, tunakuwa ni sana tunapoteza muda kwa sababu yanapoteza thamani yake. Kitu cha tatu cha kufahamu katika maisha ya kiroho ni kuzifahamu changamoto pamoja na vita vya kiroho ambavyo mtu anaweza akavipitia. Ukweli ni kwamba maisha ya kiroho yanakabiliwa na upinzani mkubwa. Adui wa kwanza wa kiroho ni ni tunaona kupitia maandiko matakatifu kwamba Biblia inatuonya kuhusu Ibilisi kama adui anayezunguka akitafuta mtu wa kummeza. Hivyo mtu wa kiroho anapaswa kuwa macho kila muda kwa sababu hao maadui wa kiroho wapo wengi. Kitu cha pili ni ngome za kiroho, ambapo kila mmoja anapaswa kuzifahamu kwa sababu kuna mifumo ya fikra au tabia ambazo ni kama ngome ambayo inaweza kumzuia mtu kukua, ambayo inapaswa kushindwa kwa nguvu ya imani. Kupitia imani ndo unaweza ukaishinda hii ngome ya kiroho ambayo inamfanya mtu aweze kushindwa kumjongea Mwenyezi Mungu. Kitu cha tano cha kutambua na cha kufahamu ni faida za maisha ya kiroho. Faida ya kwanza ambayo mtu anaweza akaipata kupitia kuwa na imani lakini pia kumtumainia Mwenyezi Mungu ni amani ya ndani. Maisha ya kiroho huleta faraja ya kweli na utambuzi unaomsaidia mtu kufanya maamuzi sahihi. Hicho ni kitu cha kwanza cha kutambua na cha kuzingatia. Kitu cha pili au faida ya pili ambayo anaweza akaipata mtu huyu ni nguvu ya kushinda. Imani inampa mtu uwezo wa kuvuka mapito magumu ambayo mara nyingi yanakuwa yanaonekana kama hayawezekani kwa nguvu za kibinadamu na kumwezesha kupata ushindi dhidi ya majaribu ya ulimwengu. Kwa hiyo hizo ni njia tano ambazo tunaweza tukazitumia na zikatusaidia sisi kuweza kufahamu na kujua ni kivipi tunaweza tukawa imara katika maisha yetu ya kiroho, kwa sababu maisha yetu haya ya kiroho ni maisha ambayo tunakutana na vipingamizi vingi na vizuizi vingi ambavyo vinatuhitaji sisi tuweze kuvishinda ili tuweze kufika kule ambapo tunatamani tuweze kufika.